Yes, tunakuletea sinema yetu mpya kabisa inaitwa DIX. Leo majira ya usiku kama majira hivi ya saa 4 za usiku, inaonekana kuna gari moja laingia maeneo haya hapa.
Kuna vivuavua fulani hivi viradiradi nini. Sasa kwa jinsi hali ya hewa ilivyokuwepo, hili gari likashindwa kuendelea. Hao waliokuwepo humu ndani wakasema ngoja tuliache gari hapa na then twende kwa miguu. Sasa wakaonekana watu wakiwa wanashuka kwenye ile gari. Je, hawa watu wanafanya nini majira haya ya usiku na kipi kilichowaleta zaidi? Walikuwepo watu wanne, na sasa pande ya pili huko kuna mdada mmoja alikuwepo yupo shopping anakuja kununua vitu dukani. Sasa kana najiuliza ninunue, niache, niingie kama na aibu. Sasa yule dada akaamua kuingia ndani na alikuwa anaenda kununua pad. Sasa alipofika kule ndani, mhudumu alikuwa yuko slow sana, akanamharakisha, anambia fanya haraka, mhudumu yupo slow sana. Sasa huko nyuma kuna watu walikuwa wanakuja, afu binti anaona aibu, yani hataki kujulikana kama anakuja kununua pedi kwa sababu ni kitu kwake anaona ni cha aibu. Sasa mhudumu akamwambia hivi, leo ukinunua pedi mbili tutakuongezea na moja. Akasema asante, isitoshe leo ndio siku yangu ya mwisho. Akakimbia, wale akabaki wanacheka. Sasa binti ana tatizo la kwamba akikasirika mashavu yake yanakuwa mekundu. Sasa hiyo njiani, njia anayoipita yeye kurudi nyumbani ndio ile ile wanaopita wale jamaa walioshuka na gari kwa usiku. Akiangalia nyuma anaona wamba hapa. Jamani, inaitwa DIX. Sasa huyu binti akiongeza spidi, wale jamaa wanaongeza spidi. Akipunguza spidi, wale jamaa wanapunguza spidi. Binti akasema kumekucha. Akaona leo ndo leo.
Huko majamaa wakiwa wanasema tunachoenda kukifanya leo kita trend kesho mtandaoni. Alafu akasema moja akasema Matilda mbona mzito? Matilda. Yule binti akikumbuka Matilda ni kifo cha msichana mmoja kilichotokea huko nyuma, akapata mshtuko, akakanyaga ganda la ndizi, akaulamba chini namna kama hiyo, akawa na hema sana, huku ile pedi yake imeenda mpaka kwa wale wazee wa kazi, ikaokotwa namna hiyo. Jamaa akaiangalia. Sasa binti alikuwa anajiuliza, ananungunika moyoni, anasema Mungu wangu wataniua, wazini baki mimi ni kwenye siku zangu, jamani, Mungu wangu nisaidie. Akashtuka, kazungukwa, kazi shafujo, kazi shafujo, mwanangu anakimbia overfin. Huyu vipi? Ana matatizo gani? Mwamba huyo mpaka ndani kapitiliza. Mama naye alikuwa na kaka yake pale nje.
Sasa kumekucha, kaka yake akaingia ndani, kaka yake akafika pale akaanza kuongea na dada yake. Sasa kaka yake ni mtu vituko sana, akamwambia dada yake hapo nyumba ya pili kuna wapangaji wanahamia hapo, ni handsome boy sana. Dada yake akaanza kutabasamu, wewe una shida gani? Akamfurumusha, akabaki pale ndani akaanza kuwaza, wow, anakuja handsome boy. Sasa binti inavyoonekana kitu kinachomsumbua sana ni masuala ya mahusiano. Na ukizingatia ubinti ni bado mdogo na miaka 23 tu jamani. Cheki sana anachokiwaza, na waza watakuja watampenda, handsome boy watakuwa wengi, wataanza kumlilia, watamkonyeza, watakuwa wanampenda. Yaani kinachokana binti kinachomsumbua zaidi ni mahusiano. Na movie yetu inaitwa DIX, ni bonge la season kali, utaipenda isee. Asubuhi anaamshwa na mama yake. Amka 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 amka, uende kazini, wewe kazi yako ni uvivu sijui na nini. Sasa wanaishi na mama yao hapa. Huyu mama yao hapo kazi yake kubwa ni kupangisha apartment zilizokuwepo maeneo hapa kama msimamizi vile. Sasa baada ya pale mama yake kumfurumusha huyu binti akaanza kukumbuka jana wale watu walisema leo kuna kinachoenda kukifanya kita trend mtandaoni. Akasema usichezee, akachukua simu akaingia mtandaoni chapo, akaanza kusearch, kaangalia, akaswap kote kote, akaanza kuangalia, akaangalia mbona hakuna kita trend kipi kipi, akaangalia anaangalia anaangalia, lakini hakubahatika kuona kitu chochote. Haya, kwa kuwa aliitwa sana na mamake kule kwenda kula, muda wa chai kafika, akawa anakunywa chai. Sasa mamake akaongea tena kile vile, hapo inabidi uende kupangisha, ukaangalia wapangaji wapya ambao wamehamia hapo. Akatabasamu akasema, wale ndio wale maesa. Mamake akampa hiyo kadi ya mwaliko hiyo ya home sijui nini, akaenda binti akachukua pale kabisa, yuko ndani sasa, anachange nguo, anajiangalia, anabadilisha nguo hii, anaambia karibuni, karibu wageni, anafanya kama ana practice hivi, anafanya mazoezi fulani ya kuwakaribisha wageni, akavaa vinguo vyake vigauni wao mara vinini. Sasa pale pale akaona gari linaingia, kuchungulia dirishani anaona gari ile pale ishafika, akaanza kutabasamu, hii binti. Akafika pale sasa, wageni wanaowakaribisha, oh oh, hao ndo mansamu. Binti akaanza kushangaa, ehe, akawa mnyonge. Wale jamaa mpaka wanashangaa, vipi, mbona hatuchangamki? Binti anauliza, mimi nilikuwa nawaza nini?
Sijui nilikuwa nawaza nini yani. Binti akawa mnyonge, akawa shadisappointiwa yani, alizani ni handsome boy walokuja ni wale. Sasa akawa anakumbuka wanaume kibao walomfuata, huyu anamtaka, wale wengine wengi sana, wanaume wengi sana walikuwa wanamtaka. Na huyu binti alikuwa anakataa kwa sababu ni mwanamke ambaye anachagua sana. Alikuwa anachagua sana wanaume. Binti akawa apate mwanaume bora ambaye alikuwa anampenda yeye. Sasa akakumbuka shuleni kuna huyu mchizi mmoja huyo hapa, huyu mwamba alikuwa ametokea kumpenda na alimpa mwaliko hapa ili aje, alikuwa amemwandalia kazawadi ili ampe na mwambie kile kinachomsibu. Sasa huyu mwamba namna kama hiyo akawa anakuja mdogo mdogo. Binti kaficha zawadi yake kwa nyuma. Sasa binti ishu kubwa ni yeye kuzungumza. Yaani ishafika hatua ya kuzungumza, kujitetea, kujielezea ni huwa hawezi. Sasa jamaa anafika pale, nimefika. Samahani kwa kuchelewa hivi na hivi. Sasa yule binti akaulizwa, "Aya, niambie ulikuwa unataka kusema nini?" Ah, ongea. Binti akawa mzito. Akawa mzito. Huyu binti, si unaona hapo uso wake uko vizuri, ila akishaanza kuwa na wasiwasi sana, huo uso wake unageuka, mashavu yake yanakuwa mekundu. Sasa jamaa anamuuliza, "Vipi? Kuna shida gani?" Binti anaema juu juu, hataki kuongea. Alafu wewe una tatizo hilo la kauzime. Yaani ukishafika wakati wa kuongea unafika hapo nimepoteza muda wangu nini na nini kuongea hutaki. Siwezi kuongea. Basi sawa mimi naenda. Jamaa akaondoka. Angalia binti mashavu yake yashakuwa tena mekundu kama nilivyokuambia. Kuna siri gani juu ya haya mashavu yake? Najua hii hali yake ambayo inamsumbua. Tutajua mbele. Don't miss it. Aya, twende. Sasa binti inaonekana yupo nyumbani muda huo sasa anafurahi, anaangalia TV. Akawa anatabasamu, anasema alafu ule mkaka ni handsome. Akawa na ule nani handsome? Mimi sielewi. Akawa ni binti, kitu kinachomsumbua zaidi inaonekana ni mahusiano. Sasa kule kuna kakake tumuite bwana Bruce Lee bwana. Huyu kakake ni vituko sana, ati anafanya mazoezi yake ya kung fu, angalia mazoezi yake kwa kimasiara masiara eleweki. Yaani kama springi imeachia. Sasa akasikia mchakato dirishani, akaenda kuchungulia. Akawa anaangalia, ndo akaona sasa wale masambo wenyewe waliosemewa ndo wanashuka hapo hapo. Akaambia, "Dada, hivi sijakwambia kwamba kuna wapangaji wamehamia hapa ambao wana sura mbaya, sura zao mbaya mbaya, wamehamia hapa?" Akaambia, "Nenda kwenye kioo afu kaangalie, kuna mtu mmoja mbaya kuliko wote utawaona, utamwona kwenye kioo." Akaambia, "Toka, toka." Akawa anakuja. Akamwambia, "Toka, ni una tatizo gani wewe, nenda. Toka hapa." Sasa kakake kaanza hu hu wa. Yaani hii movie ukiangalia utacheka sana huko mbele. Let's go. Sasa mama yake akawa amempa chakula aende akawapelekea majirani kwa ajili ya ujirani mwema. Sasa binti anafika pale kwa majirani wao wageni ambayo hajawahi kuwaona, anajua ndo wale jamaa wawili. Anabisha hodi, inaona kimya. Hodi humu ndani, akasema mpaka ndichi dada watu. Kafika mpaka ndani kabisa sebleni. Ehem. Anaangalia kuna huku haoni mtu. Alichokifanya zaidi akachukua ule mzigo ambao aliagizwa na mamake na akabidi afanyaje, akauweka mezani namna hiyo. Sasa akasema, "Mbona vinanukia vizuri sana? Hebu ngoja kwanza niviangalie mama kawekea nini." Tamu, akasema, "Ngoja kwanza nionje moja." Kuonja tu. Walete kati, akaonja na nyingine, akaonja na nyingine tena, akaonja na nyingine tena, pap, akapaliwa. Ehe, hapo ndo moto kaanza. Kaangalia kuna huku maji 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 maji, kuna friji. Kaingia kwenye friji, kachukua maji ya watu, hajaomba. Kumbuka, huyu binti huyu angekuwa pempa huyu. Sasa wakati anakunywa maji pale anajisevia kwenye friji kama la kwao, akaona wanaume hao hapo, wazee wa kazi kazi. Wanaume hao hapo wametimba wanne. Ameuta, mtoto kauta, mtoto kauta. Sasa akawa anaangalia hii handsome boy. Binti akapagawa mpaka pale akatoa macho, afuulizwa, "Wewe nani?" Yeah. Kwa pressure akajikuta ametema maji yote. Kamtemea jamaa usoni, ya wanzake walitamaki hatari sana namna kama hiyo. I i i i i i i. Ehe. Binti akashtuka. Mashavu ashaanza kuwa mekundu tena. Akaanza kushtuka, akasema, "Nini hichi?" Na hapo ndipo tunapoifunga nafsi yetu sehemu yetu ya kwanza na tunasubiria kazi sehemu ya pili. Usikose sehemu ya pili. I say hii movie utaipenda. I say ni movie mpya imetoka 2024, yani haina hata wiki 2. Kwa hiyo ndio matukio ya mbeleni yatakuja kutokea. Ni movie fulani hivi inaelezea mapenzi na mikasa, ina visa, ina visasi humu ndani. Yani ni movie fulani hivi imechangamka sana na ndio movie ambayo inaozamba round there. Usikose hii hapa. Cha msingi subscribe alafu share, don't miss it.